Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM. Kiss Collabo.
Shout out to everybody ambaye sasa hivi anasikiliza Kiss Collab ya Kiss FM, ladies and gentlemen, brothers, sisters and daughter and son. I love you all. Sasa sikiliza. Kuanzia Jumatatu au sio mpaka Ijumaa inakuwaga Monday to Friday kuanzia saa 4 hadi saa 7 kamili za mchana. We here man kwa ajili ya kukuhabarisha, kukuburudisha, kukuelimisha na kukupa kila kitu ambacho kinastahili kukipata. That's why tunafanya kuliko vile ambavyo tunatakiwa tufanye, au sio eh?
Karibu sana. Sasa hivi watu wa Kimara wanakusikiliza, lakini pia unasikilizwa duniani kote sasa hivi.
Yeah.
Tunatamani sana utuambie kwenye mchongo wa siku leo kuna kitu gani ambacho utampa kijana, mzee na yeyote ambaye inawezekana anafanya misheni fulani lakini anataka kubadilika kwenda kwenye misheni nyingine na inaweza ikamsaidia. Karibu.
Kitu nachoweza kumwambia mtu yoyote anayefanya kitu, ahakikishe wakati anafanya hicho kitu anachokifanya yeye anaamini kinamwendeshea maisha yake. Ana enjoy.
Okay, well, oh yeah, wewe unafanya kitu gani kwenye maisha yako nje ya mziki pengine na vitu vingine?
Nje ya music nafanya business.
Business gani?
Ya, nauza nguo na accessories.
Okay. Namna ambavyo unafanya biashara yako kwa haraka haraka kwa ajili ya mshikaji wetu ambaye sasa hivi yuko mtaani.
Accessories. Namna ninavyofanya actually, yani sasa hivi concentration yangu not on the business, ila nimeshafanya business ya nguo na accessories kwa mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe as a street vendor nazunguka natafuta mwenyewe wateja, nawapata, nawauzia hivyo.
Okay. Nguo za kike, za kiume, aina gani ambayo umejikita zaidi na unafanya hiyo biashara?
Oh, mainly mimi nilikuwa nafanya nguo za kike haswa haswa viatu. Unajua wanawake wanapenda sana viatu, kwa hiyo nikawa nafanya hivyo kwa sababu ni rahisi ujue ku pick taste ya mwanamke, lakini masela kidogo unajua wanaangalia sana mpaka kitu avae fulani ili kiwe trend. Kwa hiyo ndio maana nafanya hivyo.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Kupitia vitu ambavyo ulikuwa unavifanya au unavifanya mpaka sasa hivi, ni namna gani ambavyo imekusaidia?
Imenisaidia kwa sababu mpaka nafanya music independently, yani sina manager au sponsor yote, kwa hiyo ni kwamba najitengenezea mwenyewe pesa, inanisaidia nafanya vitu vyangu ambavyo nina ndoto navyo.
Okay.
Yeah.
Wateja wako ambao unawatarget ni wanawake kama ambavyo umesema, lakini ni wanawake gani? Wale ambao wanaishi Masaki, sisi tunaoishi Tandika, wanaoishi Kimara, au yani umeweka kipengele gani zaidi na unaangalia watu gani zaidi kwenye biashara yako?
Kwenye biashara mi nadhani siangalii eneo mtu analotokea, mi naangalia zaidi mtu mwenyewe ni wa aina gani, yani huyu ni mdada wa makamo, huyu ni sister tu mdogo, huyu ni mwanafunzi, huyu ni nani, yani rika lake ndo naangalia na inanisaidia mimi kufikiria ni mstyle vipi, maybe nimpe kitu fulani hiki kitampendeza au kitamtoa kwenye class fulani, kwa sababu sio kila kitu unachompa mtu ambaye anaweza kivaa eneo lolote. Unampa kitu unajua huyu ni mtu wa ofisini, hiki kitamfaa kwa ofisi.
Okay. Wakati unafanya biashara kwa sasa hivi, ni historia gani ambayo unaweza ukashare na sisi wakati umeanza na mpaka sasa hivi ulipofikia?
History ni kwamba unajua mimi nilikuwa street vendor. Yani basically mimi hapa nilikuwa nafanya kazi hizi za intern, yani kwamba unakuta unapewa kazi ya data entry na nini na nini. Kwa hiyo mwenyewe nikawa najiongeza kutokana na ofisini kuna wanawake na wamama, nikawa nanunua viatu mwenyewe nawapelekea. Sasa hiyo ilikuja kutokea siku moja nilikuwa nimetoka kununua, kwa sababu nilikuwa naenda ofisini na begi. Sasa nilikuwa unajua ile kwamba hii usafiri wa mjini hapa unakuta mmepanda gari alafu limejaa. Sasa ile begi huwezi kukaa nalo mgongoni. Nikawa nimempa mtu, afu mtu mwenyewe alikuwa ni msista. Kusema begi ndani sasa ndo alikuwa na mazaga yote. Unajua viatu nini, yani viatu vya kizazi vya kike yani. Sasa nikawa nimempa yule sister. Sasa kipindi hicho masaa mimi nakaa Kimara, Kimara Baruti, kuna kipindi fulani kituo cha mwendo kasi kilikuwa hakifanyi kazi, kilikuwa kimepata ajali hivi. Kwa hiyo sasa walikuwa wanashusha kwa kuibia, yani kwamba tulikuwa tunashushwa kwamba ukikuta pale wanashusha wanashuka, ila sometimes washushi kwa sababu kilikuwa kitumii mashine na nini kipindi hicho. Sasa ilifika pale tukawa tumefika Baruti, afu gari bado limejaa, limesunda. Kwa hiyo ikatokea tu milango imefunguliwa. Mimi sasa kutokana na kwamba ile ni opportunity yangu ya kushuka, kwa sababu pale ndo nyumbani, nikikaa mule nitapitilizwa kituo, afu itabidi nirudi tena hadi huko. Ikabidi nishuke. Nikuja kukumbuka baadaye kabisa kwamba begi nilivua nikampa mtu. Umeona? Ndani ya gari mule. Kwa hiyo nikawa nimefika tayari, nikawa nimepoteza mzigo, afu unajua ndio business yenyewe ilikuwa mule yani.
Yani da so poa.
Hiyo ni moja kati ya moment ambazo umewahi kupitia.
Yeah.
Ni mbaya sana lakini kwa sababu inatujenga pia, unajua kile kinachotokea kinakuwa for reason, sio? Sawa, hebu tuzungumzie katika hali ya kawaida sana. Sasa hivi wapo washikaji ambao wanatamani kufikia kwenye level ambayo wewe sasa hivi upo, unajua. Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye unasimamia biashara zako, lakini unaweza kuwekeza hata labda kuanzia miguu 10, 20, si ndio hivyo eh?
Yeah.
Sawa. Nataka nianze kufanya biashara au sio bwana, niwe na nini? Nianze na nini? Niwe na hela kiasi gani? Na niwe naangalia sana nini?
Of course biashara hela ulionayo ni yani mtaji, ila mtaji sio pesa tu, sababu mtaji pia unaweza ukawa mahusiano yako na watu. Kwa hiyo unaamua uingie kwenye biashara kutokana na wewe mwenyewe maisha yako ya kila siku yanayokuzunguka. Umeona, na biashara mara nyingi mtu mimi namshauri afanye kitu ambacho kinazunguka kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kwa biashara hizi za watu ambao wanataka kufanya biashara ya hapa kwa hapa, upate hela ambayo unaiona on a daily basis, yani kwenye siku kwa siku, unajua kwamba kila siku watu watakula, kila siku watu watavaa, vitu kama hivyo.
Sure.
Lakini kuna biashara nyingine zina ugumu wake. Mtu unakuta face ugumu kutokana kwamba yeye anafanya biashara, mahitaji yake ni ya daily basis, ila biashara itamlipa kwa mwezi au miezi. Umeona? Kwa hiyo hicho ni cha kuangalia pia. Yani hela haijalishi, kwa sababu unajua unaweza ukawa na hela afu ukaitumia vibaya kwenye business pia, kutokana na kwamba si ipo kama cash tu unaitumia.
Sure.
Umeona? Unaweza ukaanza chini, ile hela inakuwa.
Ulianza na mtaji wa bei gani?
Mtaji wangu mimi nilianza kama na 250,000 hivi.
250,000.
Yeah.
Na ni lazima yeyote ambaye anataka kuanza biashara pengine aanze na kiasi hicho cha pesa?
Hamna fixed bei ya kwamba ukiwa na pesa hii ndo unaanza biashara. Wewe mwenyewe kutokana kama mimi nilikuwa na uwezo, unajua nikipata viatu 6 7 8 mule ofisini nitauza. Umeona? Kwa hiyo nikawa najua hiki kiatu hiki na hiki kitaniongezea kiatu cha tatu. Kwa hiyo nikijua napata pea mbili nikiuza zinazaa pea tatu. Ndio hivyo nikaanza kutokana na audience nilijijua nayo. Yaani wateja nilijua nao. Ni kiasi tu cha mimi kuwa convince, kwa sababu watu wengi ni masista na najua watu wanafanya kazi zile 8 to 10 wanaita, ni kwamba unaanza kazi asubuhi unarudi nyumbani saa, yani unatoka ofisini saa 10. Kwa hiyo nikajua hawa muda wa kuzunguka hawana kama mimi, tofauti na mimi nilikuwa na masela pia mjini na nini kwenye maduka. Kwa hiyo nikatumia hiyo opportunity. Kwa hiyo nilikuwa najua na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo pia sio lazima uwe ukiwa na 250,000 utatoboa, kwa sababu unajua unaweza kufanya hivyo afu una sehemu ya kupeleka, yani una hiyo market ukakaa navyo ya.
Okay. Chochote ambacho unazungumza na mtu ambaye sasa hivi anakusikiliza na amevutiwa na kitu ambacho umezungumza sasa hivi, mmalizie kabisa, yani kazia.
Anachoweza kumwambia ni kwamba bwana, ujue bwana, mtu unatakiwa ufanye kitu unachokipenda, unajua, kwa sababu wanasema, nitaongea kizungu kidogo, wanasema even if you let them kill your dream it's going to haunt you, yani kwamba ukiruhusu hata watu wengine waue ndoto yako, ile ndoto yako itakutokea kama mizimu inavyotokea watu wengine, kwa sababu itakuuma. Tunaona huyu jamaa labda ni hivi, ameanza kufanya hivi tu, mimi nimeanza kabla yake, lakini katusua. Hiyo ndo ndoto inakutokea sasa kama mzimu, kutokana na kwamba uliruhusu watu wengine waingilie ndoto yako. Kwa hiyo hakikisha mtu unafanya kitu ambacho una enjoy from the bottom of your heart, lazima utatoboa tu, there's no other way round yani.
Okay. Umetuletea ngoma mpya?
Yeah.
Inaitwaje?
Bambia.
Bambie.
Yeah.
Inazungumzia nini zaidi?
Inazungumzia kubambia. Inazungumzia kubambia.
Sawa, ielezee kidogo ili mtu mwingine aelewe.
Okay. Ili nieleze hii nitaelezea kwanza ngoma yangu ya kwanza niliyoitoa mara ya kwanza official release ilikuwa inaitwa Vyovyote. Ile Vyovyote ilikuwa ni ngoma fulani wordplay, kwa sababu mimi ni rapper. Kwa hiyo wordplay fulani ya kuonyesha kwamba vyovyote itakavyokuwa, inaweza ikawa ndivyo ilivyo au inaweza ikawa sivyo, unajua. Hasa ile ilikuwa ni kama nyimbo fulani inaleta vibe ya kwamba hauna uhakika cha kufanya, ila sasa hivi uhakika wa kufanya nao ni kwamba ukimbamba mtoto mzuri unambambia kama hivyo.
Okay. Ni club banger au ni ngoma ambayo unabambia it's okay nyumbani, kwenye magari, maana kuna ile migusano migusano au ni nini au ni wapi inafanyika hiyo?
Sky is the limit, unajua popote unapata chance ya wewe kubambia unabambia, unajua kwa sababu unajua inatokana na wewe mwenyewe na mnayebambiana mko vipi. Ila kwenye issue ya hii ngoma kama ngoma nayo yenyewe Sky is the limit inaweza ikawa club banger kwako wewe pia, kwa sababu ina banging beat. Pia unaweza ukaisikiliza mwenyewe yani na headphones kabisa, yani kwa sababu ni ngoma ambayo ile Yani production imetisha.
Ngoma na video.
Yeah, nayo.
Unapatikanaje Instagram na chochote ambacho unaweza kuzungumza na msikilizaji kwa ajili ya track ambayo unaiacha kwa chapa sasa hivi?
Okay, social media zote, Instagram, Twitter ipo at Syllabus, Syllabus neno moja underscore mwisho.
Okay.
Umeona, neno moja tu Syllabus, Sila afu B A S S, Baz au vipi?
Yeah.
Na YouTube napatikana kwa hiyo hiyo Syllabus neno moja basi.
Okay. Basi fresh aminia.
Fresh.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM. Kiss Collabo.